Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia kama Present Truth Ministries, ili kwamba tena tuweze kuleta ujumbe ambao utawafaidi watu wanaoishi duniani kipindi cha mwisho. Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya jinsi ambavyo amekuwa mwema kwetu. Ametubariki katika misururu ya mikutano ambayo tumekuwa nayo, na kwa sasa kwa sababu ibada nyingi zinafanyika nyumbani, ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Tumeonelea ni vyema tuweze kuleta tena ujumbe ambao utaweza kuwafaidi wote ambao watasikiliza. Ujumbe huu hasa unahusika na kazi ya Mungu, jinsi ambavyo Mungu amepangilia ujumbe wake uweze kufadhiliwa duniani. Kipindi ambacho ni mfupi sana Mungu ametujalia kuweza kuishi tunapoona matukio ya mwisho katika historia ya dunia. Mimi kwa majina ni mtumishi Frank Onyango, na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya kazi hii na jinsi ambavyo kazi yake inavyoendelea kukamilika duniani. Kuna jambo moja ambalo ningependa kuzungumzia ambalo limekuwa ndani ya mioyo ya watu wengi, hasa ndani ya kanisa la Mungu. Niseme ya kwamba kuhusiana na ujumbe wa malaika watatu na jinsi ambavyo umeweza kuhubiriwa kwa muda mrefu duniani. Ni jambo ambalo linahusu uhifadhi ama kuhifadhi, kufadhili kazi ya Mungu. Wapendwa, nataka nichukue nafasi hii kuweza kuwakumbusheni ya kwamba Mungu ametupatia ujumbe wa malaika watatu tuweze kuhubiri duniani bila uoga, bila kumtazama mtu yeyote ambaye huenda atataka kuweka vikwazo kwa kazi hii, maana kazi hii ni ya Mungu. Mungu mwenyewe kaianzisha na Mungu mwenyewe ataimaliza. Nitachukua nafasi hii niweze kuomba, kisha baadaye nitaweza kuingia ndani ya Biblia kuweza kuzungumzia jambo ambalo limekuwa na uzito ndani ya moyo wangu kuhusiana na ujumbe wa malaika watatu. Tunaomba. Baba na Mungu wetu unayetupenda, tunakushukuru, jina lako litukuzwe. Nafasi ambayo umetujalia Bwana, ili kwamba tena tuweze kuangalia neno lako. Utubariki na Roho Mtakatifu atuongoze katika kweli yote. Mtumishi wako unitumie kulingana na mapenzi yako, maandiko utakayo watu kuyaelewa, unikumbushe niyatoe kulingana na mapenzi yako. Tubariki tuanzapo hadi mwisho, kupitia jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Wapendwa, mambo mengi yameweza kuwepo tangia nilipoanza kuhubiri ujumbe wa malaika watatu mwaka wa 2005. Kumekuwa na hisia tofauti kwa wale wanaohubiri ujumbe huu, maana ni wengi mno Kenya hii na wahubiri ni wengi, hata dunia nzima ni wengi. Kwa hivyo kuna jambo ambalo limekuwa likinisumbua mawazo, maana tunaanza kuhubiri na watu fulani fulani wainjilisti. Maana Yesu alipopaa mbinguni aliwacha ofisi kadhaa ndani ya kanisa lake. Ningependa nianzie pale kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 4. Waefeso sura ya 4. Biblia inasema kuanzia aya ya 11. Inasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hivyo kuna ofisi mbalimbali ambazo Yesu ameacha ndani ya kanisa, na miongoni mwao kuna wachungaji, kuna mitume, kuna wainjilisti. Kwa hivyo hizi ni ofisi tofauti ambazo Yesu ameziacha ndani ya kanisa. Na kwa muda mrefu nchini Kenya haswa, unakuta ya kwamba watu wameitwa kuwa wainjilisti, baadaye unasikia mtu anasema, oh, wacha niende nisomee kuwa mchungaji. Jambo hili limekuwa nzito sana.
Inamaanisha huenda ofisi hii ya uinjilisti haijakubalika ama sijui vile wanavyoichukulia. Na unapochunguza uweze kuhoji ni kwa nini mtu ameamua kuenda kusoma ili awe mchungaji. Anasikia mtu anasema nimehubiri kwa muda mrefu, sioni vile ninaweza kusaidika, familia yangu inahangaika. Na jambo hili si jambo ambalo ni la kuletea mzaha, kwa sababu wahubiri wengi wanahangaika kwa sababu ya kutokuwa na kuhifadhiliwa ama kuhifadhi kazi ya Mungu. Watu hawajaelewa. Unaona mwinjilisti anahubiri mpaka anashindwa jinsi ambavyo familia inaweza kula, kunywa. Wakati mmoja, sitamtaja huyo mchungaji, akawa amenikaribia akaniuliza, mtumishi bado unahubiri? Nikamwambia ndio. Si uende shule ukasome tumalize kazi. Nikawa nimecheka ndani ya moyo wangu. Yaani hivi lazima tuende shule tusome ndio tumalize kazi. Watu wamechukulia ofisi hii ya uchungaji kana kwamba ndiyo ofisi peke yake inaweza kumaliza kazi. Na ndio sababu nimeleta mada hii, nitaizungumzia sehemu ya kwanza na ya pili. Jambo ambalo hatukujua miaka nyingi ambayo tumekuwa tukihubiri, na huenda hata washiriki wengi wa kanisa la Waadventista wa Sabato hawajui mpaka sasa. Lazima tuchimbe ndani ya Biblia na vitabu vya roho ya unabii ili tuweze kuelewa Mungu amezungumzaje kuhusu ufadhili wa kazi yake duniani, hasa kipindi cha mwisho. Hiyo ndiyo mada nitazungumzia. Mchungaji mmoja akawa amesema, akamwambia mwinjilisti mmoja, ukitaka kufaidika, sitamtaja kwa jina kwa sababu ya pengine kuzuia asije akapata fedheha. Akawa amesema hivi, ukitaka kukula pesa ya kanisa hii, enda shule ulete makaratasi. Yaani jambo hilo likawa limenitatiza sana. Kabla sijaingia kwenye somo, nataka uweze kufikiria, maana wainjilisti wengi wanatumwa hata kwenye makambi. Kuna mmoja amekuja wakati mwingine, pia sitamtaja kwa jina, akawa amenieleza, mtumishi, mimi nimekwenda kwa makambi, nimekuta pastor guest speaker ambaye ameniambia jambo, maana ameniambia yeye anaishi vizuri sana, na sisi wainjilisti tutaendelea kuteseka mpaka Yesu akuje. Nikamuuliza, amekuelezaje? Amenieleza, mimi hapa vile niko kwa makambi, nimepatiwa allowance, ninawekewa gari mafuta, ninaenda na ninarudi. Baada ya makambi niko na pesa ambazo nitapewa. Sasa wewe mwinjilisti uko hapa, ni pesa gani umewekewa? Maana alikuwa anaongea kumkejeli, anamwambia enda shule usome ulete makaratasi. Wapendwa, jambo hili huwa linanipatia huzuni na imenibidi niweze kuweka jambo kwa uwazi. Yule atakayenichukia ni sawa, yule ambaye atakayenipenda, kwa sababu Mungu hajatuita tuwapendeze wanadamu, ametuita tuweke mambo wazi, watu waweze kujiamulia ukweli uko wapi. Yule mwinjilisti alipotoka kwenye makambi akaja akaniambia, mimi nimeamua kwenda theolojia. Wapi? Bugema. Kwa nini? Nimeona ninateseka sana, familia inateseka. Ninaenda kwa makambi, mchungaji anapewa pesa mingi, amewekewa mafuta gari, amepatiwa allowance, na tuko makambi moja. Baada ya wiki moja makambi ikiisha, mimi ninapewa t-shirt. Ninaenda nyumbani. Baada ya wiki mzima ninafungiwa t-shirt na washiriki. Yeye yeah, amepewa. Akaniambia yeye ameamua kwenda kusoma. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu hapendi kuteseka. Kwa hivyo wapendwa, hilo ndilo jambo limenigusa sana hata sasa vile ninavyotoa somo hili. Najua kuna wainjilisti wengi tayari wameripoti kwenye shule za kusomea theolojia, wameamua kuwa wachungaji kwa sababu wameshawishika ndani ya mawazo yao ya kwamba hawawezi kufaidika popote wakiwa wainjilisti wa kawaida. Mada yangu kuu ni je, Mungu mpangilio wake ni kazi yake ifadhiliwe kwa njia gani? Huo ndio ama hiyo ndiyo mada ambayo nitaizungumzia kwa sasa. Wapendwa, unapoangalia mpangilio wa Mungu tangia zamani ni ya kwamba Mungu, kwanza kabisa, Mungu alitenga Walawi ili waweze kuhudumu katika kazi ya hekalu. Tunajua jambo hili katika Biblia. Unapoanza kitabu cha Walawi sura 27, Walawi ninasoma sura ya 27, nitaanzia mstari wa 30. Mambo ya Walawi 27, nitaanzia mstari wa 30. Biblia inasema hivi: Inasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, atengeneze sehemu yake ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Mungu akaendelea kusema, hayo ndiyo maagizo ya Bwana aliyomwagiza Musa kwa ajili ya wana wa Israeli katika mlima wa Sinai. Kwa hivyo Mungu akasema zaka ni yake, sehemu moja ya 10. Anawaambia wana wa Israeli wawe wanatenga zaka kwa ajili ya Bwana. Na zaka hii, wakati wana wa Israeli waliasi kwa kutengeneza ndama katika kitabu cha Kutoka sura 32, kabila moja la Walawi, wakati Musa alikuja kaitana katika marango katika Kutoka 32 aya yake na 26, akasema mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje upande wangu. Kabila moja peke yake Walawi ndio waliojitenga, hawakuingia katika uasi huo, na Mungu akawatenga kuwa makuhani. Na unapoangalia kitabu cha Kutoka, hebu tuende pale Kutoka sura 28, maana hiyo ndiyo mada yangu, kuhifadhi kazi ya Mungu ama kuifadhili kazi ya Mungu isije ikakufa duniani. Mungu ako na mpango gani? Mambo kitabu cha Kutoka 28, Kutoka 28 mstari wa kwanza, Biblia inasema, nawe umlete Haruni ndugu yako karibu nami na wanawe pamoja nawe miongoni mwa wana wa Israeli, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Haruni na Nadabu na Abihu na Eliezari na Athmani wana wa Haruni. Nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu, kwa uzuri. Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa, anitumikie katika kazi ya ukuhani. Kwa hivyo Mungu akatenga kabila la Walawi, akasema Walawi hawa watatumikia katika kazi ya ukuhani. Na hata unaposoma ndani ya Biblia, wakati wana wa Israeli walipoingia katika nchi ya Kanaani, kila mtu akapatiwa urithi wake. Kabila hili la Walawi, Mungu alisema hawana urithi, na Mungu akadai wao ni urithi wa Mungu. Na hebu tuendelee na somo hili ndio uweze kuelewa, alafu tena tutarudi katika kitabu cha Mwanzo tuweze kuangalia Mungu alikusudia zaka iweze kufanya kazi gani. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 18. Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 18. Nitasoma mstari wake ni wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema makuhani wa Lawi, kabila yote ya Lawi, wasiwe na fungu wala urithi pamoja na Israeli. Watakula sadaka za Bwana zifanywazo kwa moto na urithi wake, wala wasiwe na urithi kati ya ndugu zao. Bwana ndiye urithi wao, kama alivyowaambia. Na hii itakuwa haki ya makuhani kwa watu hao wasongezao sadaka, ikiwa ni ng'ombe au kondoo, wampe kuhani mkono na mashavu mawili ya tumbo. Malimbuko ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na manyoya ya kwanza ya kondoo zako umpe, kwani Bwana Mungu wako amemchagua katika kabila zako zote asimame atumike kwa jina la Bwana, yeye na wanawe milele. Kwa hivyo wapendwa, tunaona Mungu akichagua kabila la Lawi, anasema hawana urithi, hawana shughuli yoyote katika nchi, wao watatumika katika kazi ya ukuhani. Watakuwa wanaenda kwa zamu katika ukuhani, katika mambo ya hekalu, watakuwa wanamtumikia Bwana. Mungu akawatenga kabila hili na akaambia Israeli yote, zaka zenu, limbuko la kwanza la mazao, limbuko la kwanza la mifugo, watakuwa wanapewa Walawi, maana ni urithi wa Bwana, urithi wao huko pale. Kwa hivyo Mungu akawatenga na ulimwengu, akawatenga na mambo ya dunia hii, akawatenga na vitu ambavyo vinaweza kuleta faida katika ulimwengu. Akasema watatumika katika mambo ya hekalu, maana zaka wataila, wana wa Israeli watawaletea. Wapendwa, nataka ufikirie, kwa sababu kuna matatizo katika ulimwengu wa sasa, hasa miongoni mwa wale ambao wanadai ujumbe wa malaika watatu wa Adventista wa Sabato. Leo ndiyo kipindi cha ajabu historia ya dunia, unapata mchungaji anadai kuajiriwa na anatumia zaka ambayo watu wa Mungu wanamletea.
Na unakuta pia anafanya biashara zake. Wapendwa, hili jambo linanitatiza sana. Sijui kama linakutatiza, lakini unakuta mchungaji ameandikwa na conference, bado anauza makaa, anauza mashamba. Mchungaji, unauza shamba na unakula zaka ya watu wa Mungu, na bado unauza mashamba, wengine unauza magari. Wakati mmoja nilisikia mzee mmoja wa kanisa, sitasema ni wapi, akizungumza na mshiriki, anamwambia kama unataka gari mpya nitakusaidia, maana ninajua pastor mmoja wa conference ambaye anaimport magari na anauza magari. Hawa ni watu ambao hawastahili kuwa katika kazi ambayo Mungu ameitanisha na Walawi. Maana Mungu alisema Walawi hawezi kufanya kazi yote, na hata roho ya unabii imesema hivyo. Wacha nisome kitabu kinaitwa Counsels for the Church. Counsels for the Church. Hebu sikieni. Mungu anasema watumishi wake waliojitoa kwa ajili ya kazi ya ukuhani, kazi ya ministry, haiwapasi kujishughulisha na kazi ingine yoyote inayowaletea faida. Gospel Workers. Ninasoma Gospel Workers ukurasa wa 92, page 92. Yaani edition ya 1992, ukurasa wa 195, 195, paragraph 3. Gospel Workers page 195 paragraph 3. Hebu sikiliza. Dada White anasema ministers should have no separate interest aside from the great work leading souls to the truth. Their energies are all needed here. They should not engage in traffic of any kind or in any business aside from this one great work. The solemn charge given to the Timothy rests with equal weight upon them, laying upon them the most solemn obligation and most fearful responsibility. Ati wachungaji ambao wanakula zaka na wanafanya kazi katika shamba la Mungu hawafai kuwa na kazi ingine yoyote wanayofanya. Leo ndio tunaona wachungaji wa conference, mtu anauza shamba, mwingine na bado wanakula zaka ya watu wa Mungu na wameandikwa kazi na wanajua. Hebu angalieni ukora ulioko. Mtu anauza mashamba na mtu anakula zaka, mtu anauza makaa, yani wanaangalia biashara, watu wameinvest katika mashamba na washiriki wanaambiwa waziwazi, huyu mchungaji ndiye anauzaga magari, huyu mchungaji ndiye anauzaga mashamba. Wewe unataka kuniambia Yesu ndiye aliyemchagua kwa kazi ama alijiita? Wacha tuendelee na mada. Kwa hivyo wana wa Lawi Mungu akawatenga, akawaambia urithi wenu ni huu, hamtatumika tena katika kazi awaye yote. Na unapoanza kuangalia mambo haya kuhusiana na zaka, vile ambavyo Mungu alikuwa ameweka, alikuwa ameambia wana wa Israeli watenge sehemu hiyo kwa sababu ni ya Mungu. Kwa nini watu warudishe zaka? Kwa sababu tunakubaliana na Mungu ya kwamba dunia na vyote vilijazavyo ni mali yake. Mungu ndiye anayetulisha, Mungu ndiye anayetulinda. Na unaona zaka ya kwanza ilipeanwa na Ibrahimu katika Mwanzo sura yake ni ya 14. Hebu tuende pale. Mwanzo sura yake ni ya 14. Tunampata Ibrahimu akirudisha zaka. Wapendwa, hebu sikilizeni. Baada ya vita vya kumkomboa Lut, Ibrahimu anaenda kumshukuru Mungu wakati anaenda kukutana na Melkizedeki. Ibrahimu akasema aya 18, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Kwa hivyo hapa tunamkuta Melkizedeki ambaye ni kuhani, ambaye hakuwa katika mpangilio wa Walawi. Alikuwa ni kuhani mkuu wa Mungu sana. Tunaona Ibrahimu anapeana zaka. Na jambo hili la kutoa zaka ni jambo la kugundua ya kwamba Mungu ndiye mwenye enzi yote. Mungu ndiye mweza yote. Mungu ndiye mwenye miliki yote. Dunia na vyote vilijazavyo ni mali ya Mungu. Kwa hivyo tunarudisha zaka ili Mungu aweze kutukuzwa na ili kazi ya Mungu iweze kufadhiliwa na iweze kuendelea mbele. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 8, Mungu alikuwa amewaeleza wana wa Israeli wasije wakajisifu wakati ambapo wataanza kuwa na utajiri mwingi. Na hiyo ndiyo sababu moja watu wanarudishia Mungu zaka. Wanamrudishia Mungu kwa ajili ya upendo walio nao, ili kwamba watangaze ya kwamba Mungu ndiye mweza yote na ndiye Mungu ndiye anayetupatia uwezo wa kupata vyote tulivyo navyo.
ili tuhakikishe kazi ya Mungu inafanikiwa duniani, ili utukufu wa Mungu uenee duniani. Kwa hivyo zaka ni sehemu ya Mungu kufadhili kazi yake ili utukufu wa Mungu uenee duniani. Nitakuja nisome andiko hilo kwanza, lakini hebu sikiliza vile ambavyo Mungu aliwaambia wana wa Israeli katika Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 18. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutakuwa tutaangalia roho ya unabii inasemaje. Kwa hivyo sehemu ya kwanza, wacha tutumie Biblia tuweze kuleta somo hili liweze kueleweka na watu wote. Maana ninajua watu wengi wamesoma kuhusu zaka, lakini kuna vile ambavyo Mungu ameiweka watu wengi hawajajua, na imenishurutisha niweze kuleta presentation hii ili watu waweze kujua kweli iko sehemu gani. Kwa hivyo tunapoendelea kusoma Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 18, sura yake ni ya 8, samahani. Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 8, aya yake ni ya 18. Na nitaanzia aya yake ni ya 14. Mungu anasema hivi: basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa ya maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hivyo Mungu anawaambia wana wa Israeli, wakati utakuwa na utajiri mwingi, usije ukawaza ndani ya moyo wako ya kwamba ni utajiri wako, ni uweza wako. Utakumbuka ya kwamba ni Mungu ndiye anayetupatia uweza wa kufanya nini? Kupata mali na kupata utajiri na kupata chochote, mibaraka tuliyo nayo ni uweza wa Mungu. Kwa hivyo Mungu anapotenga zaka, watu wanaporudisha zaka, wanafaa kukumbuka ya kwamba ni uweza wa Mungu. Ni Mungu ndiye anayetupatia mamlaka na uweza wa kupata utajiri na chochote ambacho tuko nacho, uhai, afya, ni uweza wa Mungu. Kwa hivyo tunapomrudishia, jinsi ambavyo maandiko yanavyosema, tunakiri ya kwamba Mungu ndiye muweza yote, ndiye juu ya kila kitu. Kwa hivyo tunapoendelea na jambo hili la kuzungumzia zaka ya Mungu, pia ningependa wapendwa tuweze kuelewa Mungu anadai fedha yote na dhahabu ni mali yake dunia nzima. Anadai hivyo ndiyo watu waweze kujua kuna kazi yake maalum. Kazi yake ni gani? Ukisoma kitabu cha Hesabu sura yake ni ya 14, Hesabu sura ya 14, Numbers 14, mstari wa 21. Mungu anasema hivi, kwa nini zaka iweze kutolewa? Mungu alikuwa na mpango dunia yote iangazwe na utukufu wake. Ukweli, yani ujuzi wa Mungu usambae dunia mzima. Na kazi hiyo maalum inafaa kufadhiliwa na zaka ya watu wa Mungu. Hesabu sura ya 14 aya 21 inasema, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana. Unaona? Biblia inasema dunia mzima lazima ijazwe na utukufu wa Bwana. Inamaanisha kazi ya Mungu lazima iende kwa haraka. Na watu ambao wanaamini Mungu amewakomboa lazima wahusike katika kazi ya kufadhili utukufu wa Mungu uenee kote kote, ili ujumbe wa mwisho uweze kuhubiriwa. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo tu ya unabii ambazo ziko katika Biblia ambazo zinalenga pia kipindi cha mwisho. Kwa hivyo wapendwa, Mungu aliposema watu watoe zaka, akawatenga wana wa Lawi miongoni mwa kabila zote za wana wa Israeli. Akasema wasiwe na urithi, akasema watatumika. Na kando na hayo, wapendwa, pia ningependa tuweze kuelewa ya kwamba Mungu mwenyewe katika kitabu cha Hesabu sura yake ni ya 18, Hesabu sura ya 18, vile vile akawa ameendelea na mpangilio huo wa kuwakumbusha wana wa Israeli ni madhumuni gani aliitenga zaka hii, na akawa amewatengea ukina nani. Amerudia tena Hesabu 18 aya 6 inasema, nami tazama, nimewatoa ndugu zenu Walawi miongoni mwa wana wa Israeli Kwenu ninyi watu hao ni kipawa alichopewa Bwana, waufanye utumishi wa hema ya kukutania. Nawe na wanao pamoja nawe mtatunza ukuhani wenu kwa ajili ya kile kitu cha madhabahu na kwa ajili ya vile vilivyomo ndani ya pazia, nanyi mtatumika. Na wapeni ukuhani kuwa utumishi wa kipawa, na mgeni akaribiaye atauawa. Kisha Bwana, mstari wa 8, akamwambia Haruni, tazama, nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa, maana vitu vyote vya hao wana wa Israeli vilivyowekwa wakfu nimekupa wewe na wanao vitu hivyo kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwenu kwa haki yenu milele. Mungu akasema wana wa Israeli watawaleteni vitu vyao, watawaleteni sadaka zao, watawaleteni zaka, kwa sababu ya utumishi wenu nimewaweka pale, na nyinyi msiingie katika shughuli zingine vile wachungaji wa leo wanafanya. Wameingia katika shughuli za dunia, wameingia katika biashara zao. Wakati mmoja nimeweza kutoa jambo hilo katika makambi moja niliyokuwepo, maana kulikuwa na mchungaji mmoja alikuwa anafundisha watu kuhusu zaka. Mimi nikainua mkono nikasema, unajua washiriki wa kanisa la Mungu ni waaminifu sana, wanatoa zaka kwa uaminifu, lakini niwaulizeni nyinyi wachungaji, maana wengi wenu wako katika biashara kinyume cha Biblia na roho ya nabii. Kwa nini mnauza mashamba? Kwa nini wengine wanauza magari? Wengine wako kwa real estates, wengine wako kwa biashara za makaa, wengine wakawa wameanza kunichukia sana. Akanyamazisha tena swali langu. Oh. Lakini washiriki waliokuweko pale kwenye makambi walijua ninauliza kitu gani. Hata sasa ninavyohubiri na ninavyofundisha hivi, saa hii bado kuna wachungaji wako kwa biashara zao. Wako na mashamba huku wanauza. Unasikia kule Ruai, sijui wapi. Unasikia mchungaji wa district fulani ndiye amesimamia hiyo mashamba. Ukitaka hiyo mashamba unamuona, yeye ndiye anauza. Broker wa mashamba, pastor, broker wa mashamba. Broker wa mashamba, pastor wa kanisa. Ha! Tutajua kama ni Mungu alikuchagua uwe hapo. Tutajua hivi karibuni. Kwa hivyo Mungu akasema zaka ni ya watu wake. Na Mungu akasema ni makuhani. Na unapoangalia neno hili ukuhani, Mungu alikuwa amekusudia Israeli yote liwe taifa la makuhani wakati alipowatoa katika nchi ya Misri, Kutoka sura ya 19. Kutoka sura ya 19, Mungu alikuwa amesema hivi. Kutoka sura ya 19 alikuwa amemwambia Musa pale walipotoka katika nchi ya Misri. Inasema hivi, Musa akapanda kwa Mungu, Kutoka 19 aya 3. Na Bwana akamuita toka mlimani akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuarifu wana wa Israeli maneno haya. Mumeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta nyinyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme mtakatifu, ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Kwa hivyo Mungu akasema hivi, watakuwa taifa takatifu. Makuhani walichaguliwa na kukawa na sheria ya kwamba hawa Walawi wewe wakipatiwa zaka kwa sababu ya kuhifadhi ama ya kufadhili kazi ya Mungu iweze kuendelea bila pingamizi yoyote. Na wapendwa, jambo hili huwa linanipatia changamoto sana, kwa sababu unapoanza kuangalia ndani ya Biblia, Mungu anapodai fedha na dhahabu ni mali yangu, Mungu anapowachagua kabila la Walawi, kando na hayo pia Mungu aliwaambia wana wa Israeli walete zaka ya pili. Kulikuwa na zaka ya pili ambayo wana wa Israeli wenyewe walikula wenyewe na walikula pamoja na wageni, strangers. Ni muhimu tuzungumzie jambo hilo kwa sababu huwa nasikia watu wengine wakisema oh, tufai kurudisha zaka siku hizi kwa sababu zamani watu walikula zaka. Hapana, hiyo ilikuwa ni zaka ya pili. Ya kwanza walipewa Walawi. Zaka ya pili Mungu alifanya provision ya kuweza hata kusupport watu ambao ni wageni kando ya nje ya Israeli. Na hiyo ndio nataka nikusomee katika kitabu ambacho ni cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 14.
Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Kando na zaka ya kwanza, je, kulikuwa na zaka nyingine? Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Nitaanzia mstari wa 22. Mungu akasema hivi. Inasema hivi, Kumbukumbu la Torati 14:22. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwako mwaka baada ya mwaka. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapokuchagulia Bwana apakalishe jina lake. Zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili apate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Na njia ikiwa ndefu mno, Mungu akasema ikiwa njia ni ndefu mno, kufikiria mahali ambapo Mungu amechagua, mahali ambapo tunaenda kutumia na kula zaka pamoja na wageni. Nitakusomea sasa hivi. Mungu akasema hivi, ikiwa njia ni ndefu mno usiweze kuzichukua kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili ziwe fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako. Na zile fedha zitumie kwa chochote utakacho tamani roho yako, ng'ombe au kondoo, divai, kileo au roho yako itakacho kwako na chochote. Nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako. Tena furahi nawe nyumba yako na Mlawi aliye ndani ya mlango yako usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe. Kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la 10 lote la maongeo ya mwaka huo uliweke ndani ya malango yako. Na Mlawi kwa kuwa hana fungu la urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako ulio ufanyayo. Kwa hivyo Mungu akasema kuna zaka ya pili, maongeo, yani vitu ulivyo navyo vikiongezeka. Mungu anasema utoe zaka ya pili, na unaita watu, unaita mayatima, unaita katika malango yako ndani, na mnatumia, yani inakuwa ni sherehe ya kutukuza Mungu. Mungu alikuwa na mpango ili hata wageni walioko nje waweze kujua utukufu wake. Akapanga hii zaka ya pili itaweza kutosheleza kila mtu, itakuwa wageni watakula, Walawi walioko ndani ya malango yako pia watakula, na wewe na jamii yako mtakula. Kwa hivyo ilikuwa ni zaka ya pili, na Mungu akawa na mpangilio hata mayatima na wote ambao hawana chochote waweze kutukuza Mungu, hata wageni. Kwa hivyo ilikuwa ni mpango wa Mungu kupitia zaka ya pili, utukufu wake uzidi kuenea kote kote. Wageni ambao si Waisraeli pia wangeingia ndani ya zizi la Mungu na waweze kufaidika kwa njia hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapoangalia jambo hili kwa undani, ni ya kwamba Mungu alikuwa na mpangilio mwema katika Agano la Kale. Kwa hivyo taifa la wana wa Israeli, Mungu akasema mtakuwa taifa la makuhani. Unapoangalia katika Agano Jipya tunakuta mambo tofauti kidogo, kwa sababu kwanza, jambo la kwanza tunafaa kuuliza, makuhani wa leo ni kina nani? Hiyo ni swali ambayo nimekuwa nikijiuliza kwa muda mrefu. Maana kuna maandiko mawili katika Agano Jipya yanatusaidia kuelewa taifa la makuhani ni kina nani. Makuhani ni kina nani? Kwa sababu Yesu amekuwa kuhani mkuu kule mbinguni. Kulingana na Waebrania 8 aya ya kwanza inasema, basi katika mambo yote tunayosema ni haya, tunaye kuhani mkuu aketie upande wa kulia wa Baba, ukuu katika upande wa ukuu mbinguni, mhudumu wa ile hema na patakatifu, hema ambayo Bwana aliiweka mwenyewe wala si mwanadamu. Kwa hivyo Kristo anaenda kuwa kuhani mkuu. Na Kristo akiwa kuhani mkuu, katika kitabu cha Waebrania sura yake ni ya 7, nianzie pale. Waebrania sura yake ni ya 7, nianzie pale. Biblia inatangaza mambo mawili matatu na inaanza na ukuhani wa Melkizedeki. Biblia inasema, inazungumzia Melkizedeki, inasema ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Alafu inaendelea ikisema Katika mstari wa 4, basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Alafu nataka uangalie aya ya 5 katika Waibrania sura ya 7, msikilizaji, maana hapa ndiyo kuna mambo fulani fulani ambayo inatupasa tuweze kuzingatia. Inasema Waibrania 7:5, na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10. Ati Mungu aliwapatia amri ili waweze kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Ati hapa kuna wana wa Lawi, Mungu anasema walikuwa na amri kutoa sehemu katika ndugu zao, kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Ilikuwa ni sheria, Mungu alikuwa ametoa sheria watoe sehemu ya 10 miongoni mwa ndugu zao. Kwa hivyo mwandishi wa kitabu cha Waebrania pia anazingatia jambo hilo, na anasema hawa ilikuwa ni sheria Mungu alikuwa ameweka. Hebu sikieni mstari wa 6. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetokana kwa hao. Sasa inamzungumzia Kristo. Uzazi wa Yesu haukuhesabiwa umetoka kwa hao. Aliitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Melkizedeki ambaye sehemu yake haitokani na hao, yeye akaitoa sehemu ya 10 kutoka kwa Ibrahimu. Inasema mstari wa 7, sikiliza: wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Kumbe hata Lawi alipokuwa ndani ya Ibrahimu, kumbe hata yeye alitoa sehemu ya 10 akiwa ndani ya Ibrahimu, katika viuno vya Ibrahimu. Hivyo ndio Biblia inavyoendelea kusema. Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Inaendelea mstari wa 11, basi kama ukamilifu ulikuwepo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya ukuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Kama ukamilifu ulikuwa katika mpangilio ambao Mungu aliweka wa ukuhani kulingana na Lawi, mwandishi wa Ibrania anauliza, kulikuwa na haja gani tena kuhani mwingine aweze kuinuka ambaye atakuja kwa mfano wa Melkizedeki, yani Kristo Yesu? Kulikuwa na haja gani kwa mfano wa Haruni? Mstari wa 12 inasema, maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Hebu sikilieni. Maana ukuhani ulibadilika, ukuhani wa zamani, kukawa na kuhani mwingine kwa mfano wa Melkizedeki ambaye ni Kristo Yesu. Ukuhani ule ulibadilika, na mwandishi anasema katika aya ya 12, kama ukuhani huo ulibadilika, basi hapana budi sheria nayo ibadilike. Ni sheria gani inafaa kubadilika ambayo makuhani walikuwa nayo Mungu aliwapatia? Hebu sikilizeni. Maana yeye aliyenenewa hayo alikuwa mshiriki wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyeihudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Wapendwa wasikilizeni. Ukuhani ulipobadilika, Yesu akawa kuhani mkuu. Waibrania anasema hata sheria ilizoambatana na ukuhani wa zamani ni sharti zibadilike, yaani haina budi, lazima zibadilike. Na mimi ningependa kuzungumzia sana sheria ambayo ilihusikana na mambo ya zaka, kutoa zaka ili kusapoti ukuhani ama kazi ya Mungu iweze kuendelea. Hapo ndio nataka nizungumzie, maana ndio uzito nilio nao. Kwa hivyo kama Mungu alibadilisha ukuhani, kwa hivyo sheria lazima pia iweze kubadilika. Na utakuja uangalie hata roho ya unabii inazungumza vivyo hivyo ambavyo nitafundisha kwa sasa, kuanzia sasa, ya kwamba sheria imebadilika kuhusiana na utoaji wa zaka, na unatolewa kwa njia gani, na unatolewa kwa akina nani. Kwanza kabisa, hebu tuulize Biblia, makuhani ni akina nani? Wacha tuanzie pale. Tunaanzia kitabu cha Petro wa kwanza, andiko ambalo linaimbwa na kila moja. Petro wa kwanza 2. Wacha tumuulize Petro, makuhani ni kina nani? Maana kuhani mkuu ni Yesu. Makuhani watakuwa ni kina nani? Hebu sikiliza. Petro wa kwanza 2 aya yake ni ya 9, Biblia inasema bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya ajabu. Kwa hivyo Petro anapoangalia Wakristo na kanisa kwa jumla, wale wamekubali kweli na ujumbe wa kweli wa mwisho, anasema nyinyi ni taifa teule, nyinyi ni taifa la ukuhani, uzao mteule, ukuhani wa kifalme, ukuhani wa kifalme, a holy priesthood, a royal priesthood, anasema ni ukuhani. Kwa hivyo wacha tufikirie zaidi basi, maana mwaka huu 2020 ulipoanza nikamsikia mwinjilisti mmoja akisema, mtumishi, nichangie pesa, mimi nimeenda kusoma uchungaji, nimechoka na kuteseka. Nikawa nimecheka ndani ya moyo wangu, na siwezi kumlaumu, maana yeye anaamini akienda kuwa mchungaji ndiye atafaidika, ndiye anaweza kusapotiwe. Lakini huo si mpango wa Mungu kabisa, haujawahi kuwa mpango wa Mungu. Hebu tuendelee basi niweze kukueleza. Hiyo ni ushahidi wa kwanza ya kwamba ukuhani, ufalme, ukuhani, taifa la ukuhani ni watu waliomwamini Kristo. Ujumbe wa mwisho, ujumbe wa malaika watatu, wale wanaamini Yesu katika ujumbe wa malaika watatu, Mungu anasema mnakuwa taifa la makuhani, ukuhani mtakatifu. Andiko lingine, Ufunuo 1, nitasoma aya 5. Biblia inasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa watakatifu wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Kwa hivyo ushahidi wa pili umesema wakati Yesu anafufuka, wakati anashinda mauti, wale wanaoamini kifo chake na kuamini kweli ambazo Yesu ametupatia, anatufanya kuwa ukuhani kwa Mungu. Basi hapa lazima tufikirie zaidi, lazima tufikirie zaidi. Ndio unaona katika Agano Jipya, wakati Injili ya Yesu Kristo inaanza kupamba kazi duniani, kwanza tunaona sheria ya Walawi inaanza kurekebishwa, yaani inaanza kubadilika. Na inaanza kubadilika kwa njia gani? Zamani wana wa Israeli walipeleka zaka kwa makuhani peke yake. Makuhani, Mungu alisema wapeleke. Lakini unapoangalia Agano Jipya, wakati Injili inapoanza, mfano nitakupatia, unaona mtumishi wa Mungu kama Paulo, kuna mambo anayozungumzia mengi tu ambayo ningependa tuweze kuyazingatia. Unapoangalia ndani ya Biblia, na nitaanza kusoma kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura yake ni ya 5. Timotheo wa kwanza sura ya 5. Mpendwa, ningependa unifuatilie. Nataka nisome Timotheo wa kwanza sura yake ni ya 5. Uone vile ambavyo Paulo anazungumzia. Na unajua Paulo alipoitwa kwenye ministry, Paulo alikuwa ni mtume, apostle. Paulo hakuwa mchungaji, Paulo hakuwa mwinjilisti. Paulo mwenyewe amesema Mungu ameweka wengine katika kanisa, wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii. Kwa hivyo hizo ni ofisi ambazo Mungu ameweka katika ministry, na amesema ili kazi ya Mungu iweze kukamilika. Kwa hivyo Paulo anapoanza kuhubiri katika Timotheo wa kwanza 5:17, kwanza hebu sikiliza vile Paulo anavyosema. Timotheo wa kwanza 5 aya yake ni ya 17, inasema, sikiliza, anasema hivi kuhusu wazee wa kanisa. Anasema hivi: wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu. Anasema wazee wa kanisa wale wanatawala vyema wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kwa kufundisha. Paulo anasema wazee wa kanisa waliojitolea ili waweze kujitaabisha kwa ajili ya kufundisha na kuhudumu wanastahili heshima maradufu. Kwa njia gani? Paulo anasemaje? Hebu sikiliza. Ameanza na wazee wa kanisa wale watajitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sikiliza. Kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo, Nafaka, na tena mtendakazi astahili ujira wake. Oh, kumbe Paulo anazungumzia ujira wa watendakazi katika shamba la Mungu. Okay. Kumbe makuhani wa zamani walifanya kazi katika hekalu, walipewa ujira gani? Walipewa zaka. Paulo katika Agano Jipya anasema wazee wa kanisa kuna wale wamejitolea, na wao wamejitolea kufanya, si wachungaji. Anasema wamejitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu na wanahudumu katika neno la Mungu na katika kufundisha kwa bidii, wamejitolea. Utaona vile vile tutakapokuja sehemu ya pili, utaona roho ya unabii vile vile inasema hivyo. Hawa wazee wa kanisa waliojitolea waweze kushughulikiwa, na Paulo anasema hivi, waweze kupewa maradufu, na anasema wale waliojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anasema hivi, mstari wake ni wa 17. Amesema Timotheo wa kwanza 5, samahani, 17. Anasema wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kwa kufundisha. Kwa maana andiko limesema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtendakazi astahili ujira wake. Paulo anatumia andiko ambalo lilikuwa katika Agano la Kale. Umempeleka ng'ombe aweze kupura na kuweza kulima shamba, alafu unamfunga kinywa, yaani akulimie shamba na anaona mahindi na asikule, na anafanya kazi hapo mpaka jioni. Hilo ni andiko ambalo lilikuwa katika Agano la Kale, na Paulo analitumia kusema ya kwamba hawa wazee wanastahili pia walipwe, yaani wanataka ujira wao, maana hakuna kwingine ambako wanafanya kazi, wamejitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Usikubali mashtaka juu ya mzee ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Wale wadumuo kutenda dhambi wakemewe mbele ya watu wote, ili na wengine waweze kuogopa. Kwa hivyo Paulo ameweza kutuonyesha, Waibrania 7 imesema ukuhani ukibadilika, hata sheria ukuhani utabadilika. Na hapa tayari tunaona Paulo ameingia kwa wazee. Anasema wazee wa kanisa wale watajitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu wanafaa kupata ujira wao. Ujira wao. Huo ni ushahidi wa kwanza. Wacha tuingie kwenye ushahidi mwingine wa pili. Ushahidi wa pili unapatikana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 9. Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 9. Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 9. Nimekwambia sehemu ya kwanza tutadili na Biblia iweze kueleweka. Alafu sehemu ya pili tutadili na roho ya unabii. Tutasoma quotations baada ya quotations ili watu waweze kuelewa ndiyo kina nani wanafaa kuwa supported na zaka ya Mungu kipindi cha mwisho historia dunia inapofungwa. Je, ni wachungaji peke yao? Maana wamejichukulia ni hivyo, hata washiriki wameamini ni hivyo, lakini si kweli. Hebu tuangalie andiko lingine, Wakorinto wa kwanza sura ya 9, nitaanzia mstari wa 7. Paulo anasema hivi, sikilizeni wapendwa. Anasema, au je, mstari wa 6, ni mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kutofanya kazi? Si kwamba Paulo hawezi kufanya kazi, anaweza kufanya kazi. Lakini anasema nini? Na askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Paulo anauliza swali, askari gani, hata ukiangalia nchi hii, askari gani atatumwa na serikali kwenda vita na Al-Shabaab, kwenda vita na kwa gharama yake ni gani? Maana Paulo anaanzia pale na anauliza hivi, ni mchungaji yupi anayechunga kundi la ng'ombe au kondoo ambaye akihisi njaa hawezi kukunywa maziwa pale? Yupi? Maana Paulo ameandika kwa hekima nyingi sana. Anaendelea kusema hivi, je, ninanena hayo kwa kibinadamu au Torati nayo haisemi hayo hayo? Paulo anauliza, je, ni maneno yangu ama ni Torati pia inasema? Maana anajaribu kufungua watu macho, anajaribu kuleta watu waweze kuelewa kazi ya Mungu itaenda kwa njia gani. Kwa hivyo hakuna askari anayeweza kwenda vita kwa gharama zake. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Hakuna mhubiri yeyote atakayejitolea awache kila kitu chake aende, mwinjilisti yeyote aende kwa gharama zake. Hiyo ndio kitu Paulo anajaribu kusema. Hebu sikilizeni aya ya 18. Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa watu wote, ili nipate watu wengi zaidi. Unaona, Paulo anasema alikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi, kwa Waroma alikuwa kama Waroma. Na Paulo anasema hawezi kwenda vita kwa gharama zake. Yaani alikuwa anajaribu kuambia kanisa, tunahitaji gharama ya kuendeleza kazi ya Mungu. Ikiwa upendo wa Mungu uko ndani ya moyo wako, na ikiwa umependa ujumbe wa malaika watatu, unafaa kujihisi ndani ya moyo wako ujitoe na utoe gharama ya kuhifadhi kazi hii iweze kuendelea vile ambavyo Mungu amekusudia. Ushahidi wa tatu, Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura yake ni ya 11. Wakorinto wa pili 11 kuanzia mstari wa 8. Wakorinto wa pili 11 kuanzia mstari wa 8 inasema hivi: kwa nini? Je, ni kwa sababu siwapendi ninyi? Mungu anajua. Lakini nifanyalo nitalifanya, ili niwapinge hao watafutao nafasi wasipate nafasi, ili kwamba katika neno hilo wajisifialo waonekane kuwa kama sisi. Inaendelea kusema mstari wa 8, naliwanyang'anya makanisa mengi mengine mali yao, nikiitwaa posho langu ili niwahudumie ninyi. Paulo anasema makanisa mengine naliwanyang'anya. Si kwamba alienda akiwaibia, yani anatumia lugha watu waweze kuelewa. Walikuwa na mali, akawa amewaambia wampatie mali. Na Paulo anasema ili akuje kuwahudumia hawa, ilibidi aweze kupata gharama, aweze kugharamikiwa. Nami nalipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji, sikumlemea mtu, maana hao ndugu waliokuja kutoka Makedonia walinipa kadiri ya mahitaji yangu. Nami katika mambo yote nalijilinda nafsi yangu nisiwalemee hata kidogo. Unaona, Paulo akasema yeye hakutulinda, yani alijilinda asije akalemea mtu. Kwa hivyo anasema naye alipewa posho lake, posho lake. Kama vile vile ile kweli ya Kristo ilivyo ndani yangu, hakuna mtu atakaye nifumba kinywa katika kujisifu huku katika mipaka ya Akaya. Kwa hivyo Paulo anasema alipopelekea ujumbe wa Korinto, anasema alipokea posho lake. Inamaanisha kazi ya Mungu ilihifadhiliwa. Na Paulo hakuwa mchungaji. Paulo hakuwa kuhani, maana alijua ni agano jipya na alijua ya kwamba sheria ya ukuhani sasa imeanza kubadilika. Twende kitabu kingine, Wafilipi sura yake ni ya 4. Wafilipi sura yake ni ya 4. Wafilipi sura yake ni ya 4, Philippians chapter 4. Ninaanzia mstari wa 15. Wafilipi 4:15, Paulo anasema nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Paulo anawasifu, anasema nyinyi mlikuwa mnatoa na mimi nilikuwa ninapokea. Maana hakuna askari anaenda vita kwa gharama yake. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi tena, nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Kwa hivyo unapoangalia ndani ya Biblia tunakuta ya kwamba hata Paulo amewasifu sana kanisa hili la Wafilipi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijitolea kwa ajili ya kugharamikia kazi ya Mungu tunavyoona ndani ya Biblia. Na huo ni ushahidi wa tatu unaotuonyesha ya kwamba Mungu mwenyewe alikuwa amempa Paulo ndani ya mawazo yake aweze kuzungumzia kanisa hilo kwa njia hiyo. Kwa hivyo tunapoangalia Biblia tunajua ya kwamba mpango wa Mungu tangia mwanzo ni ya kwamba kazi yake iweze kufadhiliwa ili ujumbe uweze kuendelea kwa haraka. Wapendwa, ninaposoma mafungu kama haya moyo wangu huwa unatetemeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu jambo la kwanza, unawaangalia wainjilisti wengi wanahubiri miaka 7, wengine miaka 5, wanaishi maisha ya ufukara. Unaangalia mtu wako na watoto, mke wake, yani wameshindwa cha kufanya. Unaona watumishi wa Mungu waliojitolea kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, tena hakuna kitu wanachofanya.
Inafika mahali inabidi mtumishi wa Mungu anaingia katika kazi, wengine wanaenda kuchota maji wakiuzia wengine, wengine wanaenda kufanya kazi za kufagia, yani na wako na ujumbe. Jambo hilo linaniumiza. Wakati mwingine anasimama juu ya mibari kuhubiri, unaona anahubiri na nguo ambazo zimeisha, yani wengine hata wanavaa matambara, na unaona kanisa la Mungu lipo, unaona kuna watu wako na means, kuna watu ambao wako na pesa, lakini kwa sababu ya kuwekwa dhana mbovu, wamewekwa mawazo mbovu kuhusiana na zaka, kuhusiana na kuhifadhi kazi ya Mungu. Unaona watu hawawezi kutoa pesa zao kufadhili kazi hiyo. Nitakuja kusoma roho ya unabii, utakuja kuelewa kwamba Mungu hakukusudia hivyo tangia zamani. Na tukianza kusoma roho ya unabii ndio macho yako itafunguka zaidi. Wapendwa, tuko na muda mchache. Saa hii serikali imeweka quarantine, unaona tunafanya ibada kwa nyumba zetu. Sabato ya leo sisi tumefanya ibada ndani ya nyumba. Saa hii nimeamua kufanya recording ili ujumbe huu uweze kufikia watu. Wapendwa, tuko na muda mchache. Tuko na muda mchache, mchache zaidi. Tuko na muda mchache. Lau kama Mungu angekupatia hekima jinsi ya kutumia hela au pesa anazoweka mkononi mwako, vile ambavyo utaangalia roho nabii itakuwa inatuambia. Na leo tutafanya definition ya kitu kinaitwa storehouse, gala, galani mwa Mungu. Maana yake nini? Kulingana na Malaki sura ya 3 aya 10. Maana hilo ni andiko ambalo limeandikwa katika Agano la Kale, katika Malaki 3 aya yake ni ya 10. Kwa hivyo tutakuja kuangalia definition hiyo katika sehemu ya pili. Lakini mpaka sasa tumeona ya kwamba Paulo mwenyewe ameweza kuingia katika shughuli hii ya kuweza kusisitiza ya kwamba watu wanaweza kuanzisha kazi ya Mungu kivyao, waweze kuendeleza kazi ambayo huenda haifanyiki, na huenda ni mpango wa Mungu uweze kufadhiliwa kwa njia ambayo ni ya kutumia zaka ya Mungu. Tutaangalia kwenye roho ya unabii. Hebu turudi kwenye Agano la Kale kidogo, maana Biblia inatupatia sehemu mbalimbali ambazo tunaona watu ambao hawakuwa ni makuhani pia walikuwa wanatumia zaka. Sio makuhani tu, sio kabila tu la Lawi ambalo lilitumia zaka. Kuna sehemu mbalimbali au kuna mifano katika Biblia tunaona watu ambao hawakuwa Walawi, Mungu anasema watumie malimbuko ya kwanza. Mfano, nataka kusomea nabii mmoja aliitwa Elisha katika Wafalme wa 10 sura ya Wafalme wa Pili, samahani, sura yake ni ya 4. Kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura yake ni ya 4. Wafalme wa Pili 4 mstari wa 42. Wafalme wa Pili 4:42, Biblia inasema, tena akaja mtu kutokea Baal Shalisha akamletea mtu wa Mungu chakula cha malimbuko, mikate 20 ya shairi na masuke mbichi ya ngano ghalani guniani, akasema uwape watu ili wale. Yaani huyo hakuwa ni kuhani, hakuwa wa kabila la Lawi, lakini Mungu akasema mupelekee, maana kuna kazi alikuwa anafanya ya Mungu. Mtu wa Mungu Nabii Elisha akapelekewa malimbuko ya kwanza, first fruits, akapelekewa, akaweza kutumia, maana ilikuwa ni mpango wa Mungu. Wapendwa, wainjilisti wengi wameachana na mahubiri, wengine wamerudi katika biashara zao. Na unapoangalia historia ya dunia, tuko na muda mchache, unakuta wainjilisti wamehubiri kwa miaka nyingi, wengine, niko na historia mbovu za wainjilisti. Mtu amehubiri, wakati mwingine anaenda kuhubiri, anahubiri, akirudi kwake nyumbani, maana unaenda kuhubiri, ukirudi hauna chochote. Mtu amekuwekea shilingi 1000 kwa mkono. Sasa 1000 utalipa nyumba, mke anataka chakula, watoto. Yaani mwinjilisti anajifikiria. Unaona? Na si kwa sababu watu wa Mungu hawana pesa, hata sasa hivi. Si kwa sababu hawana, waliwekwa dhana mbovu. Unaona mtu wa Mungu anahubiri, anahubiri, watu wamejitolea, hasa kanisa letu la Waadventista wa Sabato, watu wanahubiri. Kuna wainjilisti wanahubiri, watu wanafurahia mahubiri, Bwana asifiwe, amina, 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 amina. Mahubiri ikiisha, mwinjilisti arudi kwake akalale njaa na mke wake akae njaa, afungiwe nyumba. Huku watu wanashukuru, wanasema mwinjilisti anajua kuhubiri sana, watumishi wa Mungu mbarikiwe sana. Lakini baada ya mkutano arudi kwake alale njaa.
Ndio unaona wainjilisti wengi sasa wanaambiwa endeni kwa shule, na wachungaji wengine pia wanasema hivyo hivyo tu. Mchungaji akasema ukitaka kukula pesa ya kanisa hii, enda shule ulete makaratasi. Na ni mchungaji mmoja hapa kwenye conference tena ya Nairobi hii, sitamtaja jina. Watu waliojiingiza kwenye kazi, Mungu hakuwaita. Kwa hivyo Paulo akawa amefundisha ya kwamba wazee wa kanisa wanaweza kutumia zaka. Je, dada White alizungumzia mambo haya? Je, katika roho ya unabii kuna mpangilio kama huo? Tunaweza kupata katika roho ya unabii mahali ambapo dada White anasema wainjilisti wapewe zaka? Tutakuja kuangalia statements, utakuja kushangaa. Maana leo hasa nchi Kenya, nchi yetu ya Kenya, tunaamini ya kwamba zaka yote lazima iende kwa conference. Lazima wachungaji ndio wakule zaka. Wengine walijiita kazi, Mungu hakuwaita. Ndio unaona. Na leo utajibu maswali mengi. Je, zaka inaweza kutumiwa katika biashara? Je, zaka inaweza kutumiwa katika kesi za kotini? Tumeona zikitumika. Je, zaka ya Mungu inaweza kutumika katika stock exchange markets kufanyia biashara ya kununua mashamba na kuhifadhi vitu kama hivyo? Tutasoma roho ya unabii. Je, zaka ya Mungu inaweza kutumika katika shughuli mbalimbali? Kwa sababu ni mpangilio wa kanisa, maana ndio wanafanya hata saa hii. Wananunua mashamba na zaka ya Mungu. Okay. Zaka imekuwa mingi, wainjilisti wanakufa. Je, kulingana na dada White, ni wachungaji peke yao wanafaa kutumia zaka ama pia kuna wainjilisti na wale wanafundisha Biblia? Hili ni jambo ambalo tutaliweka wazi ili wewe mtazamaji na wewe unayenisikiliza uweze kuwa na maamuzi. Pia tutasoma roho unabii tueleze, je, wakati unatoa zaka ni jukumu la conference kukuambia mahali unapeleka zaka ama ni jukumu lako na Mungu wakati unapiga magoti? Mungu anafaa kukupatia macho ya kiroho kuangalia ni kazi gani ambayo inafaa kupewa zaka. Maana tukirudi katika sehemu ya pili nitaweza kuthibitisha yale ambayo nimesoma katika Biblia ndani ya roho ya unabii kuweza kuweka wazi. Ndio naona wakati Yesu alianza kazi, Yesu alipoanza kazi, maana kulikuwa na ukuhani wa Mafarisayo. Yesu alipoanza kazi akateua wale wanafunzi 12. Tunaona Judas ndiye alikuwa anabeba fedha za kusustain ministry ambayo Yesu alianza. Na hiyo ministry ya Yesu ilikuwa inaenda kando na ministry ambayo ilikuwa ni ya makuhani. Na ilikuwa na fedha, watu walikuwa wanatoa pesa zao kuhifadhi ministry. Kulikuwa na wanawake, tutakuja kuangalia roho ya unabii. Na kulikuwa na watu wengi tu katika ministry hiyo, na Judas ndiye alibeba pesa za ministry ya kusustain kazi ambayo Yesu alikuwa anaendeleza, kando na kazi ambayo alikuwa anaifanya makuhani katika hekalu. Yesu alipoingia akaanzisha ministry yake. Na ukisoma Yohana sura ya 12, enda usome sura yote, utaona ya kwamba ministry ya Yesu inaanza kuwa kubwa. Na makuhani vile vile wanaweza kuwa na ministry ya kwao ya hekalu, mpaka wakati ukuhani unaanza kubadilika. Tunaona Paulo na mitume wanaingia katika kazi. Wapendwa, wakati wa Pentekoste tunaona mitume wanauza kila kitu, watu wanauza mali yao katika Matendo ya Mitume sura ya 2, na wanaleta pesa na mali yao miguuni pa mitume, alafu kazi ya Mungu inaanza kwenda kwa haraka. Lakini leo washiriki wengi wa kanisa la Mungu walidanganyika ya kwamba zaka ni ya wachungaji peke yao. Hivyo nikikuja katika sehemu ya pili nitaweza kudhibitisha ndani ya roho ya unabii ya kwamba huo si mpango wa Mungu. Na sababu kubwa wainjilisti wengi wanahama na wanaachana na kuhubiri saa hii, wakidanganywa, endeni mkasome uchungaji ndio muweze kukula zaka ama ndio muweze kulipwa na zaka. Ni watu wa mshahara. Kwa nini ulienda Bugema? Nataka nilipwe na kanisa. Kwa hivyo umeenda kusoma ndio ukule zaka, ndio kwa sababu ndio uache kuteseka. Familia inateseka. Mimi ningependa videos hizi ziweze kuwa appeal kwa washiriki wa kanisa la Mungu, waweze kuona kazi ya Mungu itamalizwa kwa njia gani. Kwa hivyo nataka niweze kumalizia pale sehemu ya kwanza. Nikija sehemu ya pili tutaanza kuingia katika roho ya unabii. Je, Dada White alionyeshwa nini na Mungu hasa katika mambo ya zaka na sadaka? Alionyeshwa kitu gani? Tutaanza pole pole, quotation baada ya quotation, na ningependa uandike quotation zote ambazo nitatoa. Najua watu wengi tayari wataniingilia hata baada ya kutoa presentation kama hii ambayo uko na ukweli mtupu. Najua si kila mtu atapenda, lakini kwa wale ambao watafurahia, Mungu awabariki, na kwa wale ambao watafuatilia wafaidike, Mungu awajalie neema. Kwa hivyo Nataka niweze kuomba ili niweze kuingia katika sehemu ya pili baadaye. Ninaomba. Baba na Mungu wetu, ninakushukuru sana, jina lako litukuzwe. Asante, umetufundisha kuhusu zaka na jinsi mpangilio wako ulikuwa, utukufu wako uenee dunia nzima. Tunapoingia kipindi cha mwisho, historia ya dunia inapofungwa, Bwana umeleta mada hii kwa uwazi ili watoto wako waweze kuamua ni wapi watakapopeleka zaka zao na sadaka zao kufadhili kazi yako ya mwisho duniani. Mapenzi yako Baba yaweze kutendeka ndani ya maisha ya kila moja, na jina lako litukuzwe milele zote. Katika jina la Yesu tumeomba na